Hatuwezi kuwa na maelewano kama jamii ya Wazanzibari ikiwa badala ya kushirikiana kurekebisha kasoro zinazojitokeza tunatafuta visingizio vya kulaumiana. Hivyo ni muhimu tudumishe dhamira ya kweli ya kutaka maelewano ya kisiasa na ya kijamii katika nchi yetu. Mkutano huu una lengo la kujenga maelewano ya kitaifa kuhusu jinsi tunavyoendesha shughuli zetu za kisiasa hapa Zanzibar na tunavyoishi kama jamii moja. Lakini kabla sijazungumzia kwa undani kuhusu swala hili, napenda kusema kuwa maelewano ni maridhiano. Katika kufikia na kudumisha maelewano na maridhiano katika jamii, ni muhimu kuwa na uelewa wa pamoja juu ya jinsi ya kuendesha shughuli zetu za kisiasa, kijamii na kiuchumi iwapo tunataka tuwe na utulivu, jambo ambalo ni sharti muhimu la maendeleo ya nchi yoyote. Tukidumisha utulivu na ustahimilivu, tutaondoa shaka ya kutoaminiana baina yetu. Tukiimarisha dhamira ya maridhiano na maelewano ya jamii, tutaona mema zaidi kuliko mabaya. Ni vizuri watu wakaishi kwa upendo na umoja na kukabili matukio yoyote ndani ya taifa letu kwa pamoja, tukijua sote ni wadau kamili wa hatma ya nchi yetu.
Hii fursa tuliyoipata nafikiri ni adimu sana kwa nchi nyingine kuweza kupatikana. Mheshimiwa, wenzetu sasa hivi wako msituni huko, wanaangalia, yani wanatafuta amani ya nchi yao msituni. Sisi tunatafuta amani ya nchi yetu katika hoteli ya kimataifa ya Golden Tulip hapa Zanzibar.
Mkutano huu Mheshimiwa Rais, vyama vyote 19 vimehudhuria mkutano huu. Mheshimiwa, mbali na viongozi wa vyama vya siasa, wapo viongozi wa serikali wakiwemo mawaziri na makatibu wakuu. Pia kuna viongozi wa dini, kuna asasi za kiraia na watu mashuhuri.
Wajumbe wote tutatumia vizuri fursa hii adhimu tulioipata kutoa mambo muhimu yanayohusu taifa letu. Ulieleza wewe katika ule mkutano, Mheshimiwa Rais, yako mambo ya msingi ambayo kwa tunataka tuyajadili yanayohusu Zanzibar, na leo alhamdulillah. Kwa hivyo niwaombe wajumbe tutumie fursa hii vizuri kwa kueleza yale mambo muhimu ya msingi ya kitaifa na kuweka uzalendo mbele na hatimaye lengo liweze kufikiwa.